Ratiba za Islam TV 254 kila Jumamosi sasa hivi zinakuletea Rubaina Nawawi Darsa na Imamu Sharif Uthman Hafidhahullah, Masjid al-Quba.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Salatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwatul amajid, baada ya kumshukuru Alhaqu jalla jalaluhu na vile vile kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyowatangazia kwamba leo inshallah kwa uwezo wa Allah tutaanza darsa hii ya sharhi ya al-Imam An-Nawawi au kitabu cha Al-Arba'in An-Nawawi, na sharhi hii ni sharhi ya Al-Fawzan, Dr. Saleh bin Fawzan bin Abdullah Al-Fawzan. Inshallah Mwenyezi Mungu atutilie taufik tuanze darsa hii na tuweze kufikia mwisho inshallah ya hichi kitabu inshallah. Na leo kama tulivyotanguliza sema tutaanza na mukaddima wa kitabu kama hiki cha Al-Arba'in An-Nawawi, na katika sharhi yake vile vile tutakuwa tunagusia. Alhamdulillah, kitabu kenyewe kinaitwa Al-Arba'ina. Iktasara muallifuhu ala 40 haditha li'annahu warada fi fadli man jama'a li ummati 40 haditha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala man hafidha ala ummati 40 haditha min amri diniha ba'athahu Allah ta'ala yawm al-qiyamah fi zumrati al-fuqaha'i wal ulama, wa fi riwayati wa kuntu lahu yawm al-qiyamah shafi'an wa shahida. Ndugu zangu katika imani, muallif ametunga kitabu kama hiki kwa kupata hadithi kama hii ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man hafidha ala ummati 40 haditha, mwenye kuhifadhi katika ummati wangu hadithi 40 min amri diniha, katika mambo ya dini yake, ba'athahu Allahu ta'ala yawm al-qiyama fi zumrati al-fuqaha, Mwenyezi Mungu atamfufua siku ya Kiyama pamoja na grupu au pamoja na kundi la mafukaha, yani maulama, na vile vile wale ulama, mafukaha na maulama. Mafukaha ni wanazuoni wa fiqh na maulama kama tunavyojua ni watu waliobobea katika elimu ya dini. Kwa hivyo utakwenda kufufuliwa pamoja na nani? Na watu ambao kwamba ni maulama, yani kikundi cha maulama. Ukihifadhi hadithi 40 fadhila zake utakwenda kufufuliwa na kikundi cha mafukaha na vile vile na maulama. Na katika riwaya nyingine, wa kuntu lahu yawm alqiyamati shafi'an wa shahida. Katika riwaya nyingine Mtume anasema nitakuwa siku ya Kiyama ni muombezi wake na vile vile ni shahidi wake. Shafi'an wa shahida, nitakuwa ni muombezi wake na vile vile nitakuwa ni shahidi wake. Kwa hivyo Al-Imam an-Nawawi alipopata hadithi kama hii, ikawa sasa anafikiria atunge hadithi 40 ambazo kwamba inazungumzia mambo yanahusiana na dini yetu. Kwa hivyo hii hadithi wanazuoni wanasema hadithi kama hii ni dhaifu kwa turuku zote zile ambazo kwamba inapatikana hadithi kama hii, wanasema ni dhaifu. Lakini hadithi dhaifu sio kwamba ni dhaifu haitumiki. Hadithi dhaifu kuna mahali unafaa kutumia.
hasatan katika kuhimizana katika kufanya mambo ya kheri au katika fadhail a'mal, kufanya amali. Na miongoni mwako huku kuhifadhi hadithi ni kuhimizana katika nini? Ilmu. Kwa hivyo hadithi kama hii inatumika, na ndio maana akaitumia hadithi kama hii akaweza kutunga kitabu cha Al-Arbaina, hadithi 40. Hadithi kama hizi zimekusanya mambo mengi ambayo kwamba yanahusiana na dini. Sasa tumjue huyu mtunzi wa hichi kitabu Al-Arbaina, mwenye ametunga hichi kitabu cha hadithi 40. Jina lake anaitwa Yahya bin Sharaf bin Hasan bin Hussein bin Juma bin Hizam Al-Hazimi Al-Alim Muhyiddin Abu Zakaria An-Nawawi. Hayo ndio majina yake. Jina lake ni Yahya bin Sharaf bin Hasan bin Hussein bin Juma bin Hizam bin Al-Hazimi Al-Alim Muhyiddin. Hizo zote ni majina zake. Na alizaliwa katika mwezi wa Muharram mwaka wa 631 Hijria, sawia na mwaka wa miladia mwaka 1233. Huu ndio mwaka alizaliwa Imamu An-Nawawi. Vile vile alizaliwa katika mji wa An-Nawa au Nawa, kijiji kidogo, ndio sehemu alipotokea Imamu An-Nawawi. Hata jina lake limenasibishwa na hiki kijiji. Nawa ni kijiji ambapo kwamba ametokea Imamu Nawawi katika Hauran, biladi Sham, katika mji wa Sham, na ni maarufu kwa jina hili An-Nawawi, lakini jina lake ni Yahya bin Sharaf Din ibn Hasan bin Hussein bin Juma. Vile vile Al-Imam An-Nawawi huwa muhaddithu wa faqih, ni muhaddith, ni mtu ambaye kwamba alikuwa amehifadhi hadithi, ni hafidh, na vile vile ni faqihi, na vile vile ni mbobeaji katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo amezama katika kila fani, ni muhaddith na vile vile ni faqihi, na al-Lughawi pia ni katika wenye lugha, ni wazito katika lugha ya Kiarabu, amebobea sana, na anajulikana zaidi katika madhhabi yake ni fuqaha Shafi'iyya. Yeye ni katika wanazuoni wa fiqhi katika madhhabi ya Imamu Ash-Shafi'i. Na vile vile Imamu An-Nawawi ametambulikana na vitabu vyake. Anao vitabu vingi sana ametunga, miongoni mwazo ni Riyadhus Salihin. Yeye ndiye mtunzi wa kitabu cha Riyadhus Salihin. Vile vile Al-Arbaina An-Nawawiyya, kitabu hiki ambapo tutakuwa tunatoa darsa au tunakielezea hadithi ambazo kwamba tunasomeana inshallah. Yeye ndiye mtunzi wa kitabu kama hiki. Wa Minhaji Talibin, na kitabu kingine ni Minhaji Talibin, na kuna Rawdatu Talibin, na ana vitabu vingi sana amevitunga. Lakini Imamu Nawawi ni mmoja katika mashekhe au maulama ambao kwamba wamepata shuhura sana katika vitabu vyake, katika mashekhe ambao kwamba Allah amewabariki na wakaishi umri mdogo, lakini wakawa ni wenye kutambulikana kwa juhudi zao za ilmu. Mojawapo ni Imamu Nawawi. Hiki kitabu chake cha Al-Arbaina ni kitabu kidogo cha hadithi 40, Lakini ni kitabu ambacho kwamba kinasomeshwa kila mahali. Ukienda msikiti wowote ukazunguka utapata kuna darsa kama hii ya kitabu cha Al-Arba'in an-Nawawi, na wengine wanakariri wakikariri, wanafundishana wakimaliza wanafundishana. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kwamba ni kimepata bahati kubwa, kimepata kabuli. Na kitabu chake kingine cha Riyadhus Salihin nacho ni kitabu ambacho kwamba pia kinafundishwa katika misikiti yote, yani misikiti mengi sana kinafundishwa kitabu cha Riyadhus Salihin. Kwa hivyo vitabu vya Imam An-Nawawi ni vitabu vingine ambavyo kwamba vimepata shuhra, vimepata yani kutambulikana sana katika ulimwengu wa Kiislamu. Na kusemekana alivyotunga kitabu cha Al-Arba'un An-Nawawi, akitunga kitabu hiki cha hadithi 40, alifanya au alichukua raka mbili za nini? Za kumshauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutunga kitabu kama hiki. Na ndio maana kitabu kama hiki kimepata bahati kubwa, kimetambulikana na kinafundishwa kila mahali, kwa sababu alivyokitunga aliswali swala ya istikhara, alimtaka ushauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutunga kitabu kama hiki. Kwa hivyo Imamu Nawawi katika madhhabu ya al-Imamu Shafi'i, yeye anajulikana kama Bisheikh Shafi'i, yeye ni Sheikh Shafi'i katika madhhabu ya Imamu Shafi'i. Yeye katika wale ambao kwamba wanatambulikana kama masheikh, kuna mashaikhaini katika almadhhabu Shafi'ia. Sasa inapotamkwa kwamba wamesema mashaikh wawili katika madhhabu ya Imam Shafi, basi mmoja ni nani? Al-Imamu An-Nawawi, wa pili ni Abul Qasim Ar-Rafi'i. Huyu ndio wa pili katika mashekhe katika madhhabu ya al-Imamu Ash-Shafi'i. Imamu An-Nawawi katika jina lake la kunya akiitwa Muhyiddin Abu Zakaria, hiyo ni kunya yake. Na vile vile katika lakabu yake, lakab ni nickname, alikuwa anaitwa Sheikh Shafi'iyya au Kutub al-Awliya au Sheikh al-Islam. Kwa hivyo ukisikia Sheikh al-Islam si Ibn Taymiyyah peke yake, bali kina Nawawi wametangulia kuitwa majina kama haya, Sheikh al-Islam wal Muslimina. Na vile vile jina lingine Umdatul Fuqaha, yeye ni ngome au ni nguzo ya mafuqaha wal muhaddithina, na wale ambao kwamba wamebobea katika hadithi, wa safwatul awliya wasalihin. Imamu An-Nawawi alipofika miaka 10, babake alikuwa anamweka katika duka, lakini la yashtaghil bilbay wala shira, ilikuwa hashughuliki na kuuza wala kununua, amewekwa katika duka, lakini alikuwa anashughulika na taalimu al-Quran, kusoma Quran, wa hifdhuhu, na kuhifadhi Quran karim, hatta khatama al-Quran, mpaka akahitimisha Quran. Waqad qaruba al-bulugh, ikiwa amefikisha umri wa kubalighi. Alianza kusoma Quran na kuhifadhi akiwa katika umri wa miaka 10, na akaweza kufanyaje? Kuhifadhi Qurani. Na vile vile katika mmoja kwamba anaelezea kisa cha Imamu An-Nawawi, ametaja Ibn Daud Al-Attar an Yasin ibn Yusuf, anasema Imamu Nawawi alipokuwa mdogo katika umri wa miaka 10, ilikuwa wenzake wanamshughulisha, wanamlazimisha katika kucheza na wao, Lakini Imamu Nawawi ilikuwa hapendi kucheza. Sasa vijana wenzake walikuwa wanamlazimisha kucheza, lakini Imamu Nawawi ilikuwa anakataa. Sasa vijana wanamlazimisha, Imamu Nawawi akawa analia kwa vile kulazimishwa kucheza. Sasa yeye alikuwa hana fikra za kucheza, hapendi upuzi upuzi, na vile vile katika sifa zake kwamba alikuwa hapendi kuchekacheka sana Imamu Nawawi. Sasa kuna huyu bwana Ibn Daud Al-Attar Ayasi anasimulia kisa hiki, alimuona Imamu Nawawi katika wakati kama huo akiwa na miaka 10 na akiwa anakataa kucheza michezo na wenzake, na alikuwa analia anapolazimishwa katika kucheza. Sasa akamwangalia Imamu Nawawi, alikuwa anapenda pia kusoma Qur'an, akatafuta mpaka akajua mwalimu wake ni nani, akamfuata akamwambia, huyu kijana atakuwa alim wakati wa mbeleni huko, katika zama zake atakuwa ni shekhe mkubwa sana. Yule mwalimu akashangaa, akamwambia, wewe ni mtu wa ramli, ni mtu wa kupiga ramli, maana ndio watu mara nyingi wanaonekana wanajua mambo ya mbele. Sasa akaulizwa, kwani wewe ni mtu mpigaji ramli? Akasema, mimi si mpigaji ramli, bali nimetumwa na Mwenyezi Mungu, yani nimetemshwa na Mwenyezi Mungu nitemke maneno kama haya, huyu atakuwa shekhe wa mbeleni katika zama zake. Na maneno kama haya ndio leo hii tunasadikisha alikuwa na amekuwa alim na amekuwa faqih na amekuwa muhaddith na vile vile amekuwa mcha Mungu. Kwa hivyo tunapata kuona kwamba Imamu An-Nawawi alijiepusha na michezo, na ndio maana akafaulu. Alishughulika na kusoma Qur'an na vile vile kusoma ilmu. Alipofikisha umri wa miaka 18, naambiwa alipofikisha umri wa miaka 18, Imamu Nawawi irtahala ila Dimishq, alihama kwenda Dimishq kwenda kutafuta ilmu, na tuambiwa aliingia katika mji wa Dimishq mwaka wa 649 Hijiria. Falazima mufti Sham Abdurrahman ibn Ibrahim, na akajilazimisha kukaa na mufti wa Sham Abdurrahman ibn Ibrahim, na akawa anasoma kwake, anafaidika na yeye. Alikaa kwa muda wa miaka 28, 28 sanata, miaka 28 akiwa anakaa katika mji wa Dimishq akisoma kwa Sheikh Al-Mufti Abdurrahman Ibrahim ibn Ibrahim Al-Fazari. Vile vile alikaa katika kusoma katika madrasa ndogo sana, akawa anafundisha na vile vile anafanyaje? Anafundisha. Akakaa kwa huu muda na akatunga vitabu na akawa ni riasatu Dar al-Hadith, akawa yeye sasa ni rais wa Dar al-Hadith al-Ashrafia. Kwa hivyo Imamu An-Nawawi alikuwa ni mwanafunzi ambaye kwamba mwenye juhudi na bidii, na alisoma kwa mashekhe wakubwa kubwa, na yeye akasomesha, na baadaye ikawa yeye ndiye raisi katika Darul Hadith, katika nyumba ya hadithi ambayo kwamba yuko Dimishq al-Ashrafia, mpaka alipokufa katika mwaka wa 676 Hijria, Rajab, katika mwezi wa Rajab, sawia na mwaka wa 1277. Na Imamu An-Nawawi alikufa akiwa na umri mdogo sana, wakana umruhu 45 sana, umri wa miaka Kwa hivyo ni umri mdogo sana, lakini ni mtu ambaye kwamba amepata jina kubwa, au ni imamu ambaye kwamba ametambulikana katika ulimwengu wa Kiislamu kutokea zama hizo zake mpaka leo hii. Ni miaka mingapi imepita? Leo hii sisi tuko katika mwaka 1445. Yeye amefariki akiwa katika mwaka wa 1277, lakini jina lake ni kubwa na ameishi umri mdogo sana, miaka 45, lakini kazi yake ni kubwa. Ametunga vitabu vingi sana, havina idadi, vitabu vya fiqh, vitabu vya hadith, vitabu vya lugha na vitabu vingine vingi ambavyo kwamba havitajiki. Kwa hivyo Imamu Nawawi alikuwa ana bidii sana na juhudi sana katika kutunga vitabu, kiasi kwamba inasemekana katika kuna maulama ambao kwamba hawakupata kuoa katika umri wao. Mmoja wapo ni Imamu Nawawi, yeye hakuoa kwa sababu ya kushughulika na ilmu. Alikuwa anashughulika na ilmu na kutunga vitabu. Kwa sababu hiyo Imamu Nawawi hakupata muda wa kukaa na bibi au kuoa mwanamke kwa sababu ya kupata starehe, bali yeye alishughulika na vipi dini atasambaza dini, vipi dini itakuwa itafika kila mahali. Alikuwa anafuata maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kubalighisha na kufikisha. Ndio maana akatumia muda wake wote katika kusomesha na kuandika vitabu tofauti tofauti katika dini yetu hii. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, huu ndio mkadima wetu wa leo, na waliotunga vitabu vya hadithi 40 ni wengi sana. Kuna mashekhe wengi sana na maulama wengi walitunga vitabu vya alhadithi 40 Nawawi, vya hadithi 40, lakini aliyopata yani kutangazika zaidi ni Imamu Nawawi. Waliotunga ni wengi, mwingine mpaka wametunga hadithi 50 kama al-Imam Ibn Rajab, yeye alitunga hadithi 50 katika Jami al-Ulum wal Hikam, na wengine wengi walitunga kabla Imamu An-Nawawi, kina Ibn Mubarak walitunga kitabu cha hadithi 40 kabla ya Imamu Nawawi. Kuna Hasan ibn Sufyan An-Nasawi, yeye pia alitunga, wa Abu Bakar Al-Ajuri, huyu pia alitunga kitabu cha 40 hadithi, wa Abu Bakar Muhammad bin Ibrahim Al-Asbahani wa Daraqutni wal-Hakim wa Abu Nuaim wa Abu Abdurrahman Salmi wa Abu Sa'id Al-Malini, hawote walitunga. Abu Uthman As-Sabuni wa Abdullah bin Muhammad Al-Ansari wa Abu Bakar Al-Baihaqi. Kwa hivyo ni wengi kiasi kwamba kuna wale waliotangulia na waliokuja baada ya Imamu Nawawi, lakini kitabu kilichopata yani shuhra, kilichopata kutangaza zaidi ni kitabu cha Imamu An-Nawawi. Kwa hivyo kuna wengi walitunga kitabu cha hadithi 40, lakini kitabu kilichopata umaarufu zaidi duniani ni kitabu cha Imamu An-Nawawi. Katika kumalizia darsa yetu ya leo, itatosha hapa kwamba tumezungumzia mukaddima kumwelezea Imamu Nawawi na kuelezea Alipokuwa utotoni mwake na kuelezea mpaka kutunga kitabu hiki cha hadithi 40. Kwa hivyo inatosha na sisi pia tuweze kujifundisha hizi hadithi ambazo kwamba ni 40 kama alivyokusudia mwenyewe al-Imam An-Nawawi. Aliandika kwa sababu gani? Kwa sababu ya watu waweze kuhifadhi hizi hadithi 40. Kwa sababu mwenye kuhifadhi hadithi 40 atakwenda kufufuliwa katika kundi la mafukaha, yani wanazuoni na maulama, na vile vile atakwenda kupata shifa, atashufaiwa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile Mtume Muhammad atakuwa ni shahidi wake siku hiyo. Kwa hivyo inatosha hii hadithi moja kuonesha kwamba sisi tunatakiwa tuweze kuhifadhi hadithi hizi 40 na tuzifanyie bidii kuhifadhi, yani kwa kichwa, na vile vile kutekeleza yale maamrisho ambayo kwamba inapatikana katika hadithi hizi 40. Inshallah katika darasa nyingine itakayokuja, inshallah tutaweza kuelezea hadithi ya kwanza ambayo itakuwa ni hadithi ya Amir al-Mu'minina Abi Hafs Umar bin Khattab akisema innamal a'malu binniyat. Inshallah hiyo ndio hadithi ambayo kwamba tutaanza nayo, na hii hadithi inasemekana ndio hadithi wanazuoni wengi sana wametumia kuandika katika vitabu vyao wakianza na hiyo hadithi ya innamal a'malu binniyat. Kwa hivyo inshallah mpaka hapa darasa yetu kwa leo itakuwa imekomea. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupatia taufiki, tukutane tena katika Jumamosi nyingine, tuanze na hadithi ya kwanza inshallah. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.